Kuna story ya Tiffah ambayo ni ya kusisimua kwelikweli. Dada yako wa kuzaliwa mama mmoja anaondoka na shemeji, anapita na ubavu wako, anapita na mzazi mwenzako, anajua mchana kweupe. Sasa wewe unapata taarifa tokea saa 6 alafu unakuja pale saa 11. Kumekucha. Dada anatoka pale, shemeji naye mwepesi. Imagine kwa sauti ya Mwijaku. Bado Tiffah anaongea na Lulu Diva pale na kuna mengi, na bila shaka tutakwenda kudiscuss kuhusiana na hilo. Wewe pia una nafasi ya kuweka comment yako kupitia Instagram page yetu Hello Mr Right at Hello Mr Right Show hapo hapo. Lakini kwa sasa daktari, nafikiri umeshazungumza mengi na Tiffah.
I say, imagine ananiambia kwamba hivi baada ya yale kutokea, si ndio ikabidi tumuulize kwamba nini kilifuatia? Asikwambie mtu Mungu anaona.
Yeah.
Na kofi la Mwenyezi Mungu ni kubwa na ni kali sana.
Amesema Mwijaku hapa, hata yule ambaye amekuzunguka wewe Mungu atampiga kofi. Hivi ni nani Mwijaku?
What goes around comes around. Ehe. Unaambiwa bwana hatuombei kifo, lakini bahati mbaya akapata matatizo.
Karma is real.
Ilikuwa ni mwaka gani Tiffah? Sorry. Mwaka juzi. Pamoja na dadake alikuwepo ndani ya gari na ndugu zake wengine ambao ni cousin wake, watoto wa bibi yake, watoto wa mamake mdogo na nani, na pamoja na dada yake walipata ajali na wote hakuna hata mmoja alitoka, walifariki.
Inna lillahi,
Wa inna lillahi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Bwana ametoa.
Tiffah, pole sana. Bila shaka umemsamehe huko alipo dada.
Nilimsamehe toka alivyokuwa hai,
Okay.
lakini mwanaume wangu mimi nimeshamsamehe, ila nimejifunza kitu.
Pole.
Yeah.
Mwanaume ni kama kamba ya viatu,
Kama kamba viatu. Ehe, ukiwa na maana gani?
lazima apite matobo mengi ili akifika juu aweze kufunga.
Yeah.
Lakini yule mwanaume sidhani kama atakuja kufika juu akafunga zile kamba zikakutana.
Matundu yote yamtoshe yaliyopita. Atabidi avae buti.
Lakini Tiffah,
Be.
inawezekana amekukwaza, lakini huoni wewe ndo sababu ya hicho.
Mimi sio sababu.
Ulimruhusu vipi ndugu yako? Kwa nini usimwambie mrudi yote?
Hapana, Mwijaku.
Kipindi tuko pale, unajua mimi Mwijaku, subiri nikwambie, kwenye mapenzi mwanaume hapendi kupandwa juu.
Unajua sawa sawa unamuona simba pale. Ngoja ngoja nimalize utaongea. Ngoja nikwambie utaongea.
Nisikilize, mimi ndo niloyapitia maumivu, sio wewe.
Wewe ndio umeenda na ule dada yako, uvoona baridi ukamwacha dada yako aende.
Mwijaku, hii sio tamthilia, ni maisha ya uhalisia.
Ndio nakwambia hawa nataka wajifunze hawa.
Mwijaku, ngoja nikwambie kitu.
Kwa sababu
Hao watajifunza kupitia mimi.
lakini naye ulifanya kosa kumruhusu, yani wewe unaondoka unamwacha dada yako anaenda kwa shemeji yako.
Nimeenda naye. Subiri nikwambie kitu kilichotokea. Tumeenda, mwanaume kwanza unafika, anaonyesha kwanza hana muda na wewe. Yaani kwamba mimi hanihitaji, hata tumekaa maongezi, yani haongei na mimi. Anaongea sana na ndugu yangu.
Basi ungemchukua dada yako mrudi, kwani umemwacha? Kiranga hicho.
Unasema hivyo kama una
Wanaume ndio mnakuaga saa zingine mna viranga. Mimi nimekuja na rafiki yangu, hata sio ndugu yangu, na rafiki yangu. Unaanza kumuongelesha rafiki yangu, umekula? Mimi hujaniuliza nimekula. Umekula? Oh, unakunywa nini shemeji? Wewe inakuhusu nini? Acha mimi ndo nimuulize.
Acha yeye ndo amuulize. Tiffah, naomba urudi kwenye podium yako. Mengine utaendelea kuongea na wewe ukiwa kwenye podium. Rudi tu, unaona Tiffah, rudi pale kwenye podium. Pigeni makofi Tiffah tafadhali. Pigeni makofi Tiffah. Yes. Chochote ambacho kinatokea hapa ni reality. Hiyo story ya Tiffah ni ya ukweli. Kwa hiyo tuseme tu kwamba dada yetu kule apumzike kwa amani, si ndio? Lakini pia shemeji, hebu jiangalie basi, yale matundu yatoshe, tuvae buti, ukafungike kule juu. Bwana, hatuna time. Kumbuka kuna Mr. Right hawa watatu. Ombi langu ni kwamba